Sele Gomez tulisha mzungumzia, lakini hebu tuwaweke kwenye meza. Kuna Sele Gomez, kuna Sowah, kuna Mukwala. Wewe kama Kamanda Geoffrey, kwenye kikosi chako ambacho utakipanga kulingana na mfumo ambao utautumia, utaanza na mshambuliaji gani?
Of course, kwa mujibu wa form ya mwisho tuliyoona kwa wachezaji wote, obviously itakuwa ni Sowah ndio atakuwa mshambuliaji kiongozi.
Naam. Naam.
Hilo naliamini. Na kwa kuangalia tu pia tabia ya Fadlu, ambacho nategemea kukiona pia ni nadhani Mukwala ata maintain status yake ya msimu uliopita ya mshambuliaji ambaye atakuwa ni mshambuliaji wa akiba, kwa sababu amerespond vizuri kwa ile hali ya kuwa anatokea bench.
Naam.
Haimaanishi kwamba kocha amwamini, lakini anaweza kudeliver katika hayo mazingira. Unajua kuna mchezaji mwingine anajitazama na anaona kwamba bwana, mimi nastahili kuanza, kwa hiyo ile hali inamuathiri.
Yeah.
Kwa hiyo zile dakika chache labda anazozipata anakuwa anashindwa kuzitumia, lakini Mukwala ameonyesha kwamba anaweza kupata dakika chache na akaperform.
Unafikiri Mukwala alikubaliana na hiyo hali? Yaani okay, anatoka bench anafunga, lakini unafikiri kiuhalisia mchezaji anaweza kukubaliana na hali hiyo ya kutokea bench na kwa sababu kuna mwingine anaanza?
Ndio tulichokiona,
Umekionaje? Kwa sababu hajaelezea kwamba amekubaliana na hali hiyo.
kwa sababu ukiangalia trend ya msimu uliopita, Ateba ndio mshambuliaji ambaye ameanza mechi nyingi kuliko Mukwala, na maybe kama hilo ni tofauti, tofauti si kubwa, kwa sababu Mukwala alikuja kucatch up mwishoni mwa msimu, yani ndio akawa anaanza mechi nyingi alafu Ateba haanzi.
Yeah. Yeah. Yeah.
So ambacho najaribu kusema ni kwamba ushahidi ulioko mbele yetu ni kwamba ana uwezo wa kurespond positively hata akiwa hapati dakika za kutosha.
Yeah.
Na uzuri Mukwala ana ile sifa ya kuwa clutch, kwamba ni mtu ambaye unaweza ukamhitaji katika wakati muhimu na akakupa kitu. Kwa mfano ukiangalia goli analowafunga Mashujaa lile, ukiangalia goli analowafunga Al Masry kwenye nusu fainali, na kama isingekuwa kukataliwa hata kwenye fainali ya Zanzibar kule, alikuwa na moment ambayo alipeleka mpira wavuni even though it was judged offside. Kwa hiyo ni mshambuliaji wa aina hiyo, na ni uzuri ni kwamba yeye anamudu mazingira tofauti, ni mzuri hewani. Kwa hiyo mnaweza mkawa mnacheza style ambayo ni heavy kwenye cross, mnajua kwamba huyu ata respond vizuri kwenye hiyo style, lakini pia ni mzuri hata akiwa anatokea pembeni kuwapa wenzie pasi, kwa sababu nadhani kati yake yeye na Ateba, yeye ndio alikuwa na rate nzuri ya assist msimu uliopita kuliko Ateba. Sasa ambacho mimi nataka kusema kuhusu Mwalimu ni kitu kimoja. In football, Mwalimu ni mmoja kati ya washambuliaji wazuri tulionao currently. Unazungumzia Clement Mzize, unamzungumzia na yeye. Kwa wale ambao wanafuatilia trajectory ya maisha yake ya uchezaji vizuri, wakati anasajiliwa Wydad hakuwa on form.
Yeah.
Alianza vizuri ligi, lakini kuna wakati kama upepo ulikata hivi. Alikaa kama nadhani wiki kama 3 mpaka 4 akiwa hajafunga, ndio ile movie ya Wydad inakuja. Akiwa Wydad pia form yake haikuwa mbaya, lakini hakufunga. Na mind yeye ni mshambuliaji. He had a good all-round performance kwenye michuano ya FIFA Club World Cup, lakini uhalisia ni kwamba yeye ni mshambuliaji na wewe unapocheza FIFA Club World Cup, lakini ukweli ni kwamba in football wazungu wana msemo wao, wanakwambia you are as good as your last game. Na mara ya mwisho kumuona Mwalimu anafunga ilikuwa ni kwenye ligi kuu. Kwa hiyo anaingia Simba akiwa ana kazi ya kumconvince Mwalimu ili apate nafasi.
Naam.
Huo ndio uhalisia. I don't think kwamba kuna Sowah pale na kuna Mukwala, ye anakwenda ku walk in kwenye kikosi cha kwanza bila kuipambania nafasi yake, kwa sababu Sowah ni mtu hatari. Sowah msimu uliopita amefunga goli 15 kwenye mechi 17. Huu ni wastani ambao huwezi ukaignore ukampa nafasi mtu kwa sababu tu ametoka Wydad. Kwa hiyo ni mshambuliaji wetu mzuri, ni mtu ambaye tunamtegemea as the future. Maanake unapozungumzia AFCON kwa mfano ya mwaka 2027, unamzungumzia Clement Mzize, unamzungumzia Mwalimu, unazungumzia wachezaji ambao bado watakuwa katika umri ambao wako productive. Sidhani kama kina Samatta, kina Msuva watakuwa productive sana kwa mwaka 2027. You're talking of miaka miwili kutoka wakati huu ambao tupo. Sawa. Kwa hiyo ana kazi kubwa na lazima aichukue hiyo challenge.
Ndio.
Yaani asiingie pale akiwa Amebweteka kwamba mimi ni mchezaji ambaye natoka Morocco, anatakiwa aichukue challenge kwa kutambua kwamba anakwenda kupigania nafasi na washambuliaji ambao ni wazuri, na ili aweze kupata nafasi katikati yao lazima aonyeshe kwamba yeye ni bora kuwaliko.
Ndio. Kabisa.
Mimi ninatamani kujua kwa jinsi ambavyo sifa za mwalimu Fadlu mwenyewe anazopenda kwa mshambuliaji George Magunga. Msimu uliopita tumeona Ateba ameanza sana, lakini baadaye Mukwala akaichukua nafasi. Kwa msimu huu kutokana na wachezaji hawa wawili au watatu ambao wamesajiliwa, kila mchezaji ana profile ya namna yake.
No.
Simba inaweza ikaflow katika mazingira namna gani kupitia mshambuliaji gani? Yaani katika mazingira bora ni mshambuliaji gani ambaye anaweza kaswitch zaidi style ya Simba?
Yeah.
Sowah ambaye tunasema ni mshambuliaji ambaye ni wakati halisi, lakini Mukwala pia vivyo hivyo, lakini wakati huo Selemani Mwalimu ambaye anatajwa anaweza kuwa ana apply maeneo tofauti tofauti kwenye eneo la mbele.
Yeah.
Yeah, nafikiri kwa upande wangu ni Jonathan Sowah. Nitakupa sababu za msingi. Unajua, kwangu mimi naamini Sowah ni complete center forward. Na unajua kuna washambuliaji wa aina tofauti tofauti. Mfano kuna washambuliaji hawa tunawaita poachers. Watu ambao muda mwingi wanaishi sana kwenye box la mpinzani. Lakini kuna washambuliaji tunawaita ni target man. Aina ya washambuliaji ambao unaweza ukawatumia zaidi pia hata nje ya box, kwa maana ya kupiga mipira mirefu and then watapokea ile mipira, watatunza, kisha watacombine na wachezaji wenzao kwenye kuendeleza mashambulizi. Lakini our complete forward ni muunganiko wa hizi sifa mbili ambazo nimetoka kuzitaja, kwa maana mtu ambaye anaweza akacheza kama target man na mtu ambaye anaweza akacheza kama poacher, kwa maana washambuliaji ambaye anaweza akaishi kwenye box na nje ya box. Na kuna washambuliaji wengine ambao tunawaitaga ni wide strikers ama wide forwards, wa pembeni, yani anacheza kama namba 9, lakini uchezaji wake muda mwingi ili kushambulia box la mpinzani anapokea mpira akiwa maeneo ya pembeni zaidi.
Mshambuliaji wa pembeni.
Mithili, I mean, aina ya wachezaji ni kama kina Kylian Mbappe, anacheza kama center forward, lakini muda mwingi kwenye kupokea mpira, Julian Alvarez wanapokea mpira kutokea pembeni.
Anatokea pembeni. Yes. Pembeni.
Na kunao second strikers, washambuliaji ambao kwa sasa hivi makocha wengi sana huwa hawatumii, lakini anakuwa ni mshambuliaji wa pili, ila nature yake pia anaweza akacheza kama mshambuliaji namba 1. Mfano Chelsea wana mtu kama Joao Pedro, hata alivyokuwa Brighton alikuwa anacheza na Danny Welbeck. Kwa hiyo mwalimu kwa nini anamhitaji Sowah ni kwa sababu atamuofa build up za aina tofauti tofauti. Unajua lengo la timu Mkai ni kuanzisha mpira kwenye goli lao, lakini kuleta athari kwenye goli la mpinzani.
La timu pinzani. No.
Kwa hiyo anachohitaji ni kuwa na mshambuliaji ambaye ataisaidia timu kuanzisha mashambulizi kwa njia tofauti tofauti.
Yeah.
Njia ya kwanza kujenga mashambulizi ni kupita maeneo ya pembeni. Na kwa nini alikuwa anamtumia sana Ateba msimu uliopita? Ni kwa sababu Ateba alikuwa na uwezo wa kucheza kama target man.
Ndio.
Yaani akatoka nje ya box akaja, akatoka kwenye box la mpinzani, akashuka kwenye midfield ama akaongezeka kwenye maeneo ya pembeni kwa ajili ya kurahisisha ule ujenzi na kuendeleza yale mashambulizi. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya Ateba ni kuongeza idadi kwenye yale maeneo ili kumpata mtu ama spareman ambaye atatoka na mpira kwenye eneo moja kwenda kwenye eneo lingine.
Eneo lingine.
So anakupa hicho kitu. Lakini pia unahitaji mshambuliaji ambaye anaweza akacheza kama target man. Kwa maana kwamba hawezi tu kuishi kwenye box muda wote. Anaweza akatoka akapokea mpira kwenye eneo la kiungo, akautunza ule mpira and then akawasubiri wenzie kwa ajili ya kulink ama kuungana na wenzie ili kuendeleza shambulizi. So ana huo ufanisi kwenye hilo eneo. Lakini pia unahitaji mshambuliaji ambaye ni wide forward, anaweza akacheza maeneo ya pembeni, hasa timu ikiwa inafanya transition, mabadiliko kutoka kwenye kuzuia kwenda kwenye kushambulia.
Kushambulia.
So anaweza akafanya hicho kitu. Na kama unakumbuka kwenye mechi ya Simba kuna wakati alikuwa analetea ugumu kwa sababu kuna muda anakuwa katikati, kuna muda alikuwa anaenda maeneo ya pembeni, na kuna wakati mwingine unaweza usifanye build up ya kupasiana pasi fupi fupi, ukahitaji kupiga mipira mirefu.
Ya pembeni.
Sowah ana umbo ambalo anaweza akahold mpira akauweka chini na akaiconnect team. Kwa nafikiri ukiwaangalia washambuliaji wote watatu, kwangu mimi naamini Sowah ndo mshambuliaji ambaye amekamilika zaidi. Kwa mfano ukimwangalia mtu kama Dese Mukwala, mimi Mukwala namuonaga ni mtu ambaye ni kama wide forward. Muda mwingi anapenda kupokea mpira kwenye space.
Movement zake nyingi zinaanzia huko, eh?
Unanielewa, kutokea maeneo ya pembeni. Na silaha ya washambuliaji wanaotokea kwenye haya maeneo ya pembeni wanakuwa na kasi, wanakuwa wazuri kwenye one on one, lakini pia kwenye finishing.
No. Yeah, pressing.
Unanielewa? Lakini kingine ni movement.
No.
Kwa Sababu muda mwingi atahitaji kupokea mpira kwenye nafasi. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi ukiniuliza ni aina gani ya mchezaji ambaye anaweza kuwa ni favorite kwa mwalimu, ni Jonathan Sowah, kwa sababu hata ukimwangalia Selemani Mwalimu
Labda
No.
alivyokuwa Fountain Gate, unajua ukiangalia magoli mengi ambayo anafunga Selemani Mwalimu ni kwenye transition, kwa sababu Fountain Gate muda mwingi walikuwa wanazuia, lakini wanasubiri kwenye shambulizi la kujibu ama kushtukiza.
Kwa hiyo lazima wafanye transition.
Kwa muda mwingi mchezaji anaweza kana anapokea mipira kwenye channel ama maeneo ya pembeni.
No.
Labda na mimi nikiongeza vitu vichache kwenye hiki alichokuwa anasema Magunga.
No.
Zamani wakati mpira unachezwa zamani, formation ambayo timu nyingi sana zilikuwa zinatumia ni 4-4-2.
Naam.
4-4-2 kwa maana una washambuliaji wawili, namba 9 na namba 10, ambao wanaweza wakacheza katika mstari mmoja ama wanaweza wakacheza kwa kupeana zamu, nani asimame nani ya drop.
Yeah.
Na mara nyingi kwa mpira wa zamani ulikuwa una wachezaji ambao wote wana sifa sawa na labda mmoja kati yao anakuwa yuko comfortable na mpira mguuni na mwingine yeye anakuwa ni wa kutafuta nafasi zaidi.
Yeah.
Sawa. Sasa these days mpira kwa hiki ambacho watu wanaita evolution ya football, even though katika hali ya kawaida si vitu vingi sana vimebadilika.
Tactics.
Timu nyingi zinapenda kuwa na viungo wa ziada, kwa maana uwe na kiungo mmoja, kwa sababu zamani kulikuwa hakuna hiki kitu tunachokiita DM, defensive midfielder.
Kulikuwa kuna nini?
Kulikuwa kuna midfielders wawili, namba 6 na namba 8, ambao wote wanafanya kazi moja kwa kupeana zamu. Na
Kazi moja ambayo ni ipi?
kusaidia, yani midfielder wewe kazi yako ni kusaidia sehemu yoyote uwanjani inayohitaji msaada, kusaidia aidha kwenye ulinzi ama kwenye ushambuliaji.
Kwani sasa hivi hiyo haipo?
Naam.
Sasa hivi hicho kitu hakipo?
I'm not sure kama umenisikiliza vizuri nilichokuwa nasema.
No.
Yeah, sasa kwa nafasi iliyoko pale, kwa maana kwamba most definitely Simba inacheza na mshambuliaji mmoja. Kwa hiyo unazungumzia watu watatu ambao watakuwa wanatafuta nafasi moja. Sawa. Kila mmoja kati ya hawa wachezaji ana tabia yake. Maana yake unacheza football uwanjani kulingana na mazoea yako na kile unachokijua kwa jinsi ambavyo umekuwa developed.
Yeah.
Ndio maana katika hao washambuliaji namba 9 hiyo hiyo kuna namba 9 ambaye ana uwezo wa kudribble, kuna namba 9 ambaye hawezi kudribble 1v1, kuna namba 9 ambaye ana movement muda wote, kuna namba 9 ambaye yeye hasimami kwenye maeneo mengi. Hiyo ndio tofauti yao. Ukiangalia kwa mfano kama Sowah ni mshambuliaji ambaye yuko deadly kwenye 1v1 situations, lakini katika wakati ambao anatazamana na goli, kitu ambacho nadhani Mukwala sio sifa yake. Ukiangalia kwa mfano goli alilofunga Sowah kwenye mechi dhidi ya Singida, alimtoka defender wa Simba na akawa anatazamana na lango hili.
Yeah.
Ukiangalia mechi nakumbuka kwa mfano ya Simba na KMC ambayo Simba alishinda magoli 4 msimu uliopita. Kuna nyakati Mukwala alikuwa anakwenda pembeni kutafuta mpira pembeni, kwa maana kwamba anatafutia nafasi kule.
Yeah.
Sawa. Lakini bado alikuwa anacheza hiyo hiyo namba 9. Anaicheza kulingana na tabia yake kwamba kwa sababu yeye sio mzuri kwenye 1v1 akiwa anatazamana na lango, atakwenda kutafuta nafasi pembeni ajitengenezee mazingira ya kumzidi mbio beki.
Yeah.
Sawa. Ukimwangalia mwalimu kati ya hao wote watatu, yeye ndio kidogo ana sifa za second striker, sifa za namba 10, kwa sababu yuko comfortable na mpira mguuni, defender anaweza akaja akafinya akatafuta nafasi. Na at the end of the day lazima tukumbuke kwamba jambo la msingi katika hawa wachezaji wote ni kufunga magoli.
Yeah.
Sawa, sio kumpita beki 1v1, sio kudribble, sio kuassist, ni kufunga. Kwa hiyo cha kwanza kitakacho determine mtu ambaye atapata nafasi katika hawa wachezaji watatu ni wepesi wake wa kufunga katika mazingira tofauti.
Yeah. Kabisa, shikilia hapo hapo. Naam.
Yeah, Shrafu, Fadlu ameplay part zote au part kubwa sana kwenye sajili zote za Simba, na usajili ambao tunauzungumzia hapa wa Selemani Mwalimu pia ni usajili ambao pengine pia kwa asilimia kadhaa pia imehusika ukubwa zaidi. Kama mwalimu ambaye ni mwalimu Fadlu kasema au kamtamani mchezaji huyu na amefika ndani ya club, unafikiri kuna mazingira yote ambayo yatamfanya mchezaji huyu apate challenge kwenye kupata namba kwenye kikosi cha kwanza cha Simba?